יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, שופט בית המשפט העליון דוד מינץ, השרים.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelivunja baraza la vita la Israel lililo na wanachama sita katika hatua iliyotarajiwa baada ya mwenyekiti wake Benny Gantz kujiondoa katika baraza hilo. Gantz alijiondoa katika baraza hilo akidai Netanyahu ameshindwa kuwa na mpango maalum juu ya vita vya Gaza.
אנחנו פה ביום קשה, ביום שבו אנחנו מתבשרים על 5 מהלוחמים שלנו שנפלו.
Netanyahu sasa anatarajiwa kuwa na majadiliano kuhusu vita hivyo na kundi dogo la mawaziri akiwemo waziri wa ulinzi Yoav Gallant na waziri wa masuala ya kimkakati Ron Dermer aliyekuwa katika baraza hilo. Waziri mkuu huyo wa Israel amekuwa akipata shinikizo kutoka kwa washirika wake wa chama chenye misimamo mikali ya kidini katika muungano wake, kutoka kwa waziri wa fedha Bezalel Smotrich, waziri wa usalama wa kitaifa Itamar Ben-Gvir, waliotaka kujumuishwa katika baraza la vita la Israel, hatua ambayo ingeleta mvutano na washirika wake wa kimataifa akiwemo Marekani. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius.